Atapita Walter Chilambo yuko hapa, kwa hiyo kama atapita basi lazima tupige na story, alafu mambo yanakuwa mazuri sana. Comment yako inahusika kupitia nambari 0683 80 29 66, na tayari Walter yuko hapa kupiga story na sisi na EP yake ambayo inafanya vizuri. Kila mtu amekuwa amazed kwa kitu ambacho amekiona, ni kazi kweli kweli, watu wanapambana, kwa hiyo that's really good. Walter, ugonile baba.
Naam. Uko ni twambombo.
Ah, tununu ala kinatoka kinatoka kinatoka, kwani kinatoka mwenzangu, kwani unafikiri kugugo ni Kiingereza tu?
Wewe ni Mwaisa. Ah, bwana kelele. Ah, bwana.
Una kigugo Kinyakyusa wewe.
Ehe.
Bwana imeanza Only You hapo.
Imeanza only you.
Eh, si ndio sasa?
Ah.
Mhm.
Na mpaka sasa hatujapata na ile remix ambayo ulisema itafanyika na Vanny Boy. Shida nini?
Yaani kwa
Hapatikani Vanny Boy.
Au jamani mbea sana mwanangu. Nani alikwambia hizo habari? Hizo habari nani kakwambia?
hivi kulikuwa kuna remix ndugu yangu ndo unaniambia. Yeah.
Rayvanny alikuwa anaiwinda ile remix kwa sababu kwanza hakuanza kumcheki moja kwa moja wote.
Ehe.
Kwanza alijiimbisha, alafu akaipost.
Akaichapa kwanza.
Bwana ni utukufu.
Ah.
Bwana ni watu wakatuma bwana ile remix ya Only You, Vanny Boy anaingia kwenye upako.
Ah. Ah.
Mhm.
Okay.
Walter Chilambo yupo hapa bwana remix sasa mpaka sasa hivi imepita miaka mingapi ile ngoma toka itoke ndugu yangu?
Huyu jamani mkorofi sana bwana. Oya, yule pale alifanya kwa mapenzi yake tu.
Ndio. Alifanya kwa mapenzi.
Sasa wewe ndo unatengeneza hicho sasa.
Ah ah. Eh? Mtumishi.
Unajua huo wimbo umekuwa mkubwa sana.
Sure.
Yes.
So everyone amekuwa anatamani kufanya remix. Na by the way after hii ya EP ambayo tumeitoa, nafikiri nita release acoustic ya Only You kali sana.
Okay.
Yaani ni kubwa sana. So waimbaji wengi sana walikuwa wanatamani tufanye remix, lakini bado sijapata mtu ambaye atakava vizuri.
Okay.
Yaani natamani mtu ambaye nitaimba naye, yani awe amejipanga kidogo, kwa sababu wimbo ni mkubwa na ni wimbo wa Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye atakuja kufanya hiyo, yani hakika Mungu anionyeshe kweli huyu mtu atakuwa sahihi, ili iwe
Oh yeah.
Iko tu.
kubwa zaidi.
Mazingatio ndo hayo tu.
Yaani mzee, unajua kufanya kitu na mtu kikawa na kibali sio kitu cha kawaida.
Kabisa.
Unaweza ukafanya na mtu mkubwa na usio na kibali ndio ukaharibu kabisa. Sure. Yes.
Da.
Safi. Hapo hapo kwenye kufanya remix na ngoma nyingine, kuna comment Instagram, shabiki alikwambia natamani ufanye collab na Harmonize. Alafu wewe kwenye comment ukamtagi Harmonize. Kuna progress zote ambazo zinaendelea?
Yaani nilimtagi aone kwamba nilimtagi aone.
Kwamba sio wewe ni shabiki.
Sio.
Kuna progress zozote zinaendelea kwamba tutegemee lolote na mambo mengine, kwa sababu katika utayari Harmonize ukimpa jambo
Si ndio?
Ehe.
lako anakuwa na utayari kweli kweli.
Anaenda nalo.
Yes.
Na kakashaimba of course Harmonize alimba ile ngoma moja ya gospel. O moyo.
Moyo ndio. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatambulika.
Ehe.
Hebu tuambie Walter.
Watu hapana sana. Mimi sijawahi kukaa na Harmonize tukazungumza jambo lolote kuhusiana na kazi.
Yes.
Ya, yo, hata kuonana pia bado hatujaonana kwa muda mrefu sana. Sababu kila mtu amekuwa yuko busy na mambo yake na yeye yuko huko, mimi niko huko, hata hatumatch hivyo vitu.
Oh yeah.
Kwa hiyo ikitokea tuna project tunatakiwa tufanye, tutafanya kwa sababu mimi naamini sisi wote tunawataka mashabiki fulani. Yeye anawataka, mimi nawataka watu waokoke.
Ndio.
Sawa.
Ehe, mimi hapa mambo ya vibe sina mambo ya vibe. Mimi nataka vibe lakini watu wamkumbuke Mungu tu.
Asi kama mimi ulivyonitakasa.
Bwana ndugu yangu umeingia hapo ulikuwa na kibao chako cha kwanza.
Si ndio?
Nicho kibao. Inapendeza. Tumeanzia kwenye vibao na namna ambavyo vinafanya vizuri na jinsi ambavyo vinagusa maisha ya watu.
Yeah. Naam.
Hebu tuje hapa. Huenda watu sisi tunafahamu ni kwa nini uko hapa.
Ndio.
Walter Chilambo yuko hapa katika Bongo Flava.
Yes.
Lakini pia hatushangai kuona vibao vyako ama Goodluck Gozbert au msanii mwingine vikiingia kwenye Bongo Flava Top 20 katika chati ya muziki wa Bongo Flava.
Ndio. Ndio.
Kuna mwingine naweza akaa nasikiliza hapa alafu haelewi imekuwa vipi. Hebu huu mchanganyo kwenye Bongo Flava, lakini pia ni mambo ya kimungu, watu wa gospel kufanya kazi na watu hawa wa Bongo Flava, kuna kamteremko fulani vikapo au comment yako ni ipi?
Kwanza wajue kabisa mimi uzao wangu wa kwanza watu kunijua ni Bongo Flava.
Definitely.
Kwa hiyo watu wanashindwa kutofautisha Bongo Flava ni ndo muziki wetu wa Kitanzania. Ehe, yani kama wao Nigerians hizo Afrobeat ambazo zimekuja hizo ambazo sisi mtu kimwambia Bongo Flava anajua tu ni nyimbo za kiuni, mapenzi, lakini Bongo Flava ni just a title tu. Sio, unanielewa? Tukisema Bongo Flava ni aina ya muziki. Kwa hiyo huenda pia watu wa gospel wengi tu hapo wanafanya Bongo Flava.
Yeah.
Ile ni kwa sababu Bongo Flava imezoeleka ni nyimbo za mapenzi. Ndio maana mtu anaona huyu ni mwimbaji wa Bongo Flava. Bongo Flava ni taste ya kibongo. Yaani si unanielewa?
Nakuelewa.
Ehe, lakini kwa nini mimi niko labda hapa ni kwa sababu kwanza mimi nimetoka huku na nimetokea kwenye huo muziki. Kwa hiyo hata aina ya mashabiki ambao mimi nawataka ni watu ambao ni vijana ambao mimi tayari nilikuwa nao tangu zamani. Ndio natamani wale watu pia waendelee kumtukuza Mungu, watu waendelee kumjua Mungu zaidi. So mimi kusudi langu kubwa ni watu wamjue Mungu, watu wampende Mungu, maono tumpe Mungu. Yaani Twende makanisani tumhubiri. Yani mimi naamini kila mtu kwenye njia yake tofauti huwa anamtegemea Mungu. Yani hata uwe nani.
Yeah.
Hata wewe hapo ndugu yangu umewaka, lakini kuna muda ukikaa peke yako, Mungu huyo hapa anakuja hapa, unaona kabisa Mungu nisaidie, kesho niende, kesho nifanye kazi vizuri, kesho tutangaze vizuri,
Si ndio? Unasema naye kwamba huu muda. Sure.
Kweli.
bosi atuone, atuongezee mishahara vizuri.
Si ndio sasa?
Ndio tunayoyawaza.
Si ndio?
Tunatamani twende international zaidi. Kwa hiyo kila mtu naamini ana Mungu wake huwa anamsemesha wakati fulani.
Umeongelea hapo Bongo Flava ukasema gospel pia ipo kwenye hiyo Bongo Flava. Kuna kipindi hapa zimetolewa tuzo za TMA, Tanzania Music Awards. Title ndio inasoma hivyo. Tanzania Music Awards Tanzania.
Music Awards, yes. Yes.
Lakini bongo hakuna ngoma yote ya gospel ambayo ilipenetrate kuingia pale. Unahisi TMA inabidi waangalie kwa jicho la pili kuzihusisha tuzo za gospel, au nyinyi hamdeserve kuwa categorized kwenye zile tuzo za ambazo zinahusisha Bongo Flava au miziki ya washikaji zetu wanaoimba kina Dadi au Antupari?
Unajua mimi nafikiri ni uelewa tu. Unajua kila mtu na anavyomtafsiri Mungu.
Yes.
Kila mtu anavyomtafsiri Mungu. Kuna mtu mwingine anamtafsiri Mungu kwenye aina fulani hivi, yani anaona yani duniani hata penyewe yupo hapa yupo, yani yupo kwa bahati mbaya sana. Hata mtu angezaliwa mbinguni angekuwa malaika Gabriel. Lakini kitu ambacho hakiwezekani. Mungu alituweka duniani kwa sababu na kusudi ambalo kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu amemleta kwa kusudi fulani. Likitimia hilo unaondoka.
Mm.
Kwa hiyo Tanzania Music Awards wameweka ile ni kwa ajili ya watu wote. Kwa nini hawakuweka gospel? Nafikiri kwa sababu ya yale mikwaruzano ya mara ya kwanza. Nakumbuka mara ya kwanza sponsors zilikuwaga ni mambo ya pombe nini, unajua zile he.
Ndio. Mm.
So hiyo kwa watumishi kidogo inakuwa iko tofauti. Nafikiri walibaki na hiyo kitu. Na watu wa gospel pia wamekuwa na masharti mengi, yani wokovu umekuwa mwingi, unaelewa, yani inafikia hatua sasa mpaka unashindwa kutambua kwamba hichi ni kipaji.
Mm.
Pia inatakiwa tutiwe moyo kupewa tuzo, ina encourage kidogo mtu anaona kumbe mimi nafanya vizuri, kumbe watu, kumbe inawafikia.
Yes.
Pia ni njia nzuri ya kujua kwamba watu wanakusikiliza.
Sure.
Unapopata tuzo, that means mitaa inakusikiliza vizuri.
Ni kweli.
You deserve kuwa hiyo nafasi. Kwa hiyo si kwa ubaya, kwa sababu kile ni chombo tu, ni kama unavyonunua simu tu. Kwa sababu kama ukisema mambo ya utandawazi, mambo ya dunia, unatumia simu ya nini mchungaji? Unatumia simu ya nini? Wanatengenezwa na binadamu, unajua zinatoka wapi hizi?
Si ndio?
Kuna vitu gani viko mpaka tunawasiliana?
Bwana.
Unajua hayo maepo ni manini? Si unaelewa? Lakini tunatumia, tunapiga maselfie kanisani wapi?
Ndio.
Hivyo utandawazi unajua vinatoka wapi?
Sure.
Tuko duniani, tunamtumikia Mungu, lakini kuna vitu vingine pia lazima viendelee. Yaani cha muhimu ni kustick na kitu ambacho kinampendeza Mungu na hakikwazi mtu yoyote.
Safi.
Yes.
Ningependa kufahamu. Amen, amen, amen.
Amen.
Kama Walter ungekuwa bado katika huu upande ambao umeuacha, unahisi kuna namna yote ambayo ungekuwa umechelewa kifikra, labda progress ambayo uko nayo sasa hivi unavyojiangalia tunavyoongea sasa?
Oh, kwenye Bongo Flava.
Yes.
Yaani kwamba ningekuwa
Bado ungekuwepo huko. Yaani ungechelewa kutoka, yani ungeendelea kubaki huko. Kuna sehemu yote ambayo unahisi ungekwama, progress ambazo unaziona katika maisha yako sasa hivi?
Dula anaelewa mimi nilikuwa mtu mbaya baba.
Mm.
Mimi nilikuwa mtu mbaya, yani ukiniweka kwenye machorus, ukiniweka kwenye nini, yani nilikuwa nafanya vizuri na mimi ni mwandishi mzuri sana nikwambie.
Mhm.
Kwa hiyo niliamua tu mwenyewe na nilitamani niwe na amani, nikae kwa Mungu, nitulie, nifanye mambo yangu, which is saizi naona inanipa heshima kubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nazidi kufanikisha zaidi hata kimaisha nime change zaidi. Yani tunavyozungumza saizi ukinikuta tunaongea kwenye vitu vya msingi si sawa na nilivyokuwa tuna discuss tukiwa kule.
Mhm.
Sasa tukawa hata baa kule tuna discuss vitu viwili vitatu vinaendelea, ukanikuta utongweni pale tumetulia. Si unanielewa eh?
No.
Ndio, ndio.
So utofauti ni mkubwa. Simaanishi kwamba ningekuwa kule labda ningekuwa nimekwama.
Yes.
Japo kuna vitu vichache ambavyo mimi kidogo nilikuwa sivifurahii, which is ndio vilinifanya nitoke pia.
Mhm. Okay.
Yeah, unajua ile mimi nilikuwa sio mtu wa kujichanganya sana. Yaani mimi kuna ule upole ambao ulikuwa umezidi sasa. Yeah, so nilikuwa sio mtu wa maklabu, nilikuwa sio mtu yani hivyo mitungi nini, yani hivyo vitu kidogo vilikuwa vinanishinda.
Yeah. Sawa.
Mambo ya kusafisha nyota ndo kabisa alikuwa ananishinda. Si unanielewa?
Ngoma hicho ndo kingekuchelewesha, kusafisha nyota hicho tu ndo kingekuchelewesha.
Yani hivyo vingenifelisha. Ndio unakuta huyu jamaa mwimbaji mkali lakini haendi.
Nyota yake bwana.
Vipi? Kumbe Richi kasefa nayo.
Amefanya clearing and forwarding, eh?
I'm blessed.
Ndio, I'm blessed kweli kweli.
Bana Chilambo yuko hapa na nimemsikia kati anazungumza, anasema kuna baadhi ya vitu hakuvipenda kwenye mziki wa kidunia, ndio maana vimemfanya ameshift kwenda kwenye mziki ambao anafanya sasa hivi.
Yeah. Mhm.
Unaweza kushare na sisi ni vitu gani ambavyo ulikuwa uvifurahi?
Kwanza 2015 Tulikuwa kwenye mambo ya makampeni. I said tulikutana na challenge nyingi sana. Nilibahatika kuingia kwenye makampeni, kuna mambo mengi ndugu yangu, kuna mambo, yani kuna mambo mengine unaona yani watu wanapuliza nje nje, unaona vitu vya ajabu, mkilala kwenye mahoteli mnaona vitu vya ajabu, njiani mnasafiri mnawekewa magogo. Yani yote hayo ni kwa sababu hizo pilika pilika. Lakini pia kwenye ma event makubwa, unajua sisi waimbaji lazima tujiboost kidogo tuwe vizuri. Yani kuna mtu mwingine hawezi kupanda pale bila hivyo.
Yeah.
Kwenye mahoteli humu wewe unaweza ukawa huko sawa, lakini mwenzako akishawishi, yani lazima wewe na mama fulani, unajua zile maskendo maskendo, yani kuna vitu vingi, kuna watu wanajiendekeza, wanahisi ndio muziki, lakini wanasahau talent, kufanya kazi nzuri, kurekodi muziki mzuri ili umfikishe mbali.
Ndio.
Kwa watu wanaamini kwenye kiki, kuna watu wanaamini kwenye skendo fulani ambayo itamvuruga tu ili mradi tukuweka attention, yani unajua zile mtu uko tayari hata kujitabiria hata bana, hata mseme tu nimekufa tu, muongee tu afu kesho unaachia nyimbo. So hata yani sioni kama ni sawa.
Uhisi kama una deni, ni kama wewe umeamua kuchoropoka mwenyewe ukaenda sehemu salama kwa jinsi unavyoamini, na kuna marafiki jamaa wengi ambao umewaacha huko nyuma ulipokuwepo, na ni kama wanahitaji msaada ama neema ambayo wewe uko nayo sasa hivi.
Si hivyo mimi
Umefanya nini kuhakikisha wanakuwa salama na wao?
kwanza kitu ambacho naamini kiko salama, ndio maana saizi hata mashabiki zangu wamekuwa wakubwa, na ni wale wale ambao kwa sababu ni dao wote huko unakoenda umepotea. Sababu mimi nilikuwa na watu wengi sana waliniongelea sana vibaya, wengine unajua zile da, wewe umesema kabisa nyimbo zako zisichezwe kweli kweli, unajua hizo kauli ni ngumu. Unapotoka huko afu unasema jamani msicheze tena nyimbo zangu za Bongo Flava, tumtumikie Mungu. Oya, wanakubania kweli. Lakini nilikuwa na hiyo imani kwamba no, yani huku ninakoenda ni perfect. Yani kwangu mimi kama Mungu ameamua kunipa hii kazi, basi naamini wale watu wale kuna siku Mungu atawatengeneza tena, watakuja tena kuwa mashabiki zangu.
Yes.
Which is ndo kitu ambacho nakiona sasa hivi. Watu wamekuwa huyu umeona amefika hapa anasema ni play nyimbo, yani hizo ndo favorite yake.
Ndio.
So kuna muda wananisikiliza, kuna wauni mtaani huko, kuna muda wanakaa wanamtafuta Mungu. Nikuhakikishie, kuna watu wanamtafuta Mungu kwa spidi ya ajabu sana mtaani. Hawaendi makanisani, uwakuti kwenye kusikiza neno lolote, umuone ameenda kwa nabii gani, wako mitaani hawajui, hawalijui kanisa. Wanatuhitaji watu kama sisi tuwapelekee neno la Mungu.
Umeongea kitu kikubwa sana.
Oh yeah.
Unatengeneza vipi pesa upande huo?
Siku hizi kuna digital. Zamani kidogo ilikuwa kidogo hivi vitu havipo sana. Unajua wakati hata kwenye mashindano tumetoka tunaingia kwenye huu mziki, waliokuwa wameshtuka kuhusiana na mambo ya kibiashara ni wachache sana. So tulikuwa tunategemea shows nyingi. Lakini sasa hizi unaweza kukuta mtu hana show lakini anapiga mpunga. Kuna digital platforms zimekuja siku hizi, kuna makampuni kibao, watu wanauza kazi. So kidogo hiyo kitu imesaidia. So huku ili tusisumbue sisi wachungaji vibahasha kaka. Kwa kuna madigital, utapeleka album, utapeleka EP, utapeleka nini, at least utapata zako viela vichache.
Yeah.
At least maisha yanaenda.
Inapendeza.
Yes.
Kuna kitu ambacho umekiongea hapo nyuma kuhusiana na wahuni wanamtafuta Mungu, msika enda kwa mchungaji wala kwenye tamasha gani. Wiki za nyuma hapa kama sio mwezi mmoja na miwili, kulitrend habari kutoka Kenya kwa mtumishi Mackenzie, watu kufunga na mambo mengine yakatokea kuanzia hapo. Sasa sikuwahi kusikia neno la mwimbaji kama wewe hivi, mwimbaji gospel. Nataka utuambie wewe leo comment yako ni ipi kwa watu ambao taasisi ambayo inahusisha na dini ya Kikristo, lakini pia namna ambavyo mambo yanaendelea. Wewe unaweza ukasema nini kuhusiana na hii incident?
Sijui kama yule jamaa aliongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu sisi watumishi ama ukiwa mchungaji, naamini kabisa kuna namna Mungu anaweza akakusemesha kwa ajili ya ujumbe fulani, hata siku ya Jumapili tu. Kuna namna watumishi wa Mungu waliobarikiwa, aidha manabii ama wachungaji au mitume, watu ambao wamepewa kipawa fulani na Mungu mwenyewe, naamini kabisa kuna namna Mungu huwa anasema na mioyo yao kwa ajili ya kuja kutuletea sisi ujumbe fulani fulani za kutujenga kimaisha, kutujenga kifikra, ufahamu wetu na vile kutuongoza njia ya kwenda mbinguni vile tunavyoamini kama Wakristo na dini zote. So mtu anapokuwa ameongea kitu kama kile, kama hujawahi kukifikiria au kukiona ama Mungu hajawahi kukusemesha, sometimes tunafanya kwa matakwa yetu. Sometimes kila mtu pia anamhubiri Mungu wake. Huwezi jua pia aliongea, Mungu wako wengi sana duniani, so huwezi jua pia naye aliongea na Mungu wa aina gani. Lakini kwa Mungu ambaye tunamsoma kwenye Biblia, kwenye msikitini, sidhani kama kuna mtu alishawahi kuexperience hicho kitu kwamba watu wafunge ili waende mbinguni. Kwa sababu Yesu mwenyewe aliyekuja duniani, aliyefunga siku 40, alikuwa ni Mungu.
Na ndio maana watu wengi wakisema wanafunga siku 30 au ngapi avunje rekodi ya Yesu mwenyewe aliyekuwa ni Mungu. Alikuwa na uwezo fulani wa kimungu ndani yake. Hakuwahi kutoboa hizo namba. Ataishia katikati, atakufa kwa sababu ni mwanadamu wa kawaida tu.
Ndio.
Mungu, Yesu mwenyewe alikuwa ni Mungu. Yaani kuna roho yuko ndani yake, alikuwa anaweza kusurvive. Shetani alimjaribu sana. Dondoka hapo, jitupe, maana Mungu amekuandikia malaika wataruka, watakuja kukudaka urudi juu. Geuza jiwe kuwa mkate. Si unanielewa?
Mhm.
Alikuwa na Mungu alikuwa, yeye Yesu mwenyewe alikuwa anamuelewa baba yake aliyemtuma ambaye ni Mungu, kwamba Mungu hajaribiwi. Usimjaribu Bwana Mungu wako kwa hivi vitu ambavyo ndani. Yaani mimi siwezi kumjaribu baba yangu sababu alichonituma na kusudi lake ndani yangu mimi nalifahamu.
Mhm.
Shetani alijaribu kila njia ya kutumia. So kuna sauti mbili hapo unaweza ukazijua. Kuna Roho Mtakatifu na kuna sauti pia ya shetani. Zote zinakuja kwa staili fulani. Shetani anaweza kaja kwenye maisha yako akakwambia, "Aisee, hapo unapotangaza na kuhakikishia unapoteza muda. Kuna media fulani kule inafanya vizuri, watakulipa vizuri." Ukahisi ni sauti ya nani? Ya Mungu anakusemesha uende kule kwa sababu ya mshahara. Unaweza ukatoka sehemu ambayo ikawa ni kusudi lako.
Ndio. Aha.
Hata kama unapata 500,000, kule utapata milioni.
Yeah. Mhm.
Lakini nakuhakikishia hapa kwenye 500,000 utakuwa na connection nyingi sana, ambayo ile milioni kule ungeenda, huenda ungeshuka.
Mhm.
Yaani usingekuwa, yani utaona thamani ya fedha bila kutambua value yako mwenyewe. Kwa hiyo lazima tuwe tunaweza kutofautisha hapo. Shetani anakuja na sauti nzuri sana hapo ulipo unakosea. Ndivyo hata kwenye ndoa pia shetani anakuja, huyu ndo mke sawa.
Okay.
Yaani huyu ndo huyo au huyu ndo mume sawa. Ukaingia ndani umeona hey, hivi vitu gani tena? Ulikurupuka kwa sababu ya muonekano, kwa sababu ya umbo, kwa sababu ya hey, handsome boy wa mtu.
Mhm.
So tukirudi kwa ule jamaa, mimi sidhani kama alikuwa yuko sawa kuambia familia zile ziende zifunge tena zitoke kabisa, watu wachukue na watoto wao ambao hawajajua hicho kitu. Bora hata wangekuwa tu watu wazima wanaojielewa kwamba hawa nao walikuwa baba nao, yani unajua zile mtu mzima anajua anachokifanya, anajua hiki ni kibaya, hiki ni kizuri.
Mm. Ndio.
Kuna watoto mle ambao hawajui, hata ukimwambia mambo ya Mungu hata hakuelewi.
Mm.
Watoto wengine, kuna mmoja alikuwa ndo sijui mtoto ametoka kujifungua, kama uliona hiyo kitu.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sasa huyu mtoto naye ina maana naye alisemeshwa naye afunge kweli. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo pia usipokuwa makini unaweza ukaharibu na imani tukazichukulia tofauti kabisa.
Mambo hayakuwa mazuri. Sawa sawa.
Yeah.
Bana, mimi nimesikia maneno mengi hapo. Kwa shai zangu sasa wanajiuliza, kwa sana yongea hapa ndo ipo kwenye Mungu au kwenye shetani? Sasa tuachane nayo hatuhusu. Nimekuwa nikipokea taarifa nyingi zikieleza kwamba kinachoendelea kwenye muziki wa Bongo Flava kwa upande wa washikaji zetu huku kina Biatamu ndio hicho hicho ambacho pia kinaendelea pia kwenye gospel, kwa sababu nikimaanisha kwa maana ya kuvimbiana.
Mm. Ehe.
Yaani kuna baadhi ya wasanii hawapigi story, yani kwa sababu Leso anatoa ngoma akikuangalia tu hamna, yani hampigi story.
Mm.
Na kwenye gospel sehemu ambapo watu walikuwa wanategemea pia labda kumuona WALTER Chilambo akija na dudu lake na Goodluck Gozbert, pia iko kitu hakitokei.
Okay.
Shida inakuwa ni nini hapo?
Hayo mambo yapo kila kona. Kwanza mimi nili experience wakati natoka kwenye Bongo Flava na kwenda kule, unakuwa una expect kwamba nikija huku nitapokelewa kwa upendo. Si unajua tena eh?
Mm.
Unakuwa unajua da, mimi nimetoka kwenye Bongo Flava nikija huku oya oya, afu nimetoka na jina kubwa nini?
Si ndio?
Unyama hapa kanisani fresh tu. Lakini kumbe sivyo hivyo. Unaweza ukaja huku hata wakakuona tofauti kwamba huyu mtu ametoka juzi tu, nikimpa collab hapo watumishi watanielewaje, watanichukulia tofauti.
Ndio.
Unaangalia hata mimi mwenyewe na muda mrefu sijashirikisha mtu na nimekuja kumshirikisha mtu ambaye anatoka kwenye Bongo Flava.
Mhm.
Why? Kwenye Bongo Flava na kwenye gospel kuna vitu vinapishana kidogo sana. Tunapishana kwenye kulihubiri neno tu. Nye huko kwenye Bongo Flava huko tunaimba chochote, naweza kumtungia mtoto wa kike vyovyote ninavyojua mimi, katungia pombe, katungia chochote. Lakini kwenye Injili tunaenda kwenye reality, lazima uzungumze neno. Mimi lazima niongee maisha ya Yesu Kristo ambayo ni real. Na ni kama nikiongelea mambo ya mtaani, naongea mambo ambayo ni kweli, lakini pia yakimkusudia watu warudi kwa Mungu. Kwa hiyo kwenye Bongo Flava kulikuwa kuna upendo fulani ambao nilikuwa naupata mkubwa sana. Kulikuwa kuna yani watu wenzako akiamua kukushika, Dula akiamua kukukamata acheze nyimbo yako, anahakikisha umeenda mjini.
Mm. Sawa sawa.
Yani wasanii wenzako akiamua kuja kwenye event yako, wanahakikisha wamekusupport 100%. So na pia huku pia kuna hayo mambo, kuna wengine pia wanakatana, unajua zile kuna zingine wanasapotiana. So hayo maisha yapo makanisani, yapo misikitini, yapo kwenye maisha ya kawaida kutafuta pesa, yapo kokote kule. Kwa hiyo mambo ya kinafiki yapo mpaka kwenye Injili bro.
Mm. Sawa sawa.
Yaani nikwambie tu tena, unaweza kukuta huku ndo kukaa kubaya zaidi kuliko huko.
Si unaelewa? Lakini tunamshukuru tu Mungu vile anavyotuongoza. Lakini mimi naamini kila mtu na vile Mungu Roho Mtakatifu anavyomuongoza. Unaelewa? So kwa nini huoni collab labda mimi na wengine? Kuna muda nilikuwa napitia nikihitaji collab, nilikuwa nakataliwa kwa kiasi kikubwa sana kutokana na nilikokuwa nimetoka.
Okay.
Unaelewa kwamba huyo mtu kwenye Bongo Flava tukimpa collab umeayushwa. Ndio unaona hapo katikati nilinyimwa sana hizo collab ambazo unazizungumzia, nikaziacha. Lakini nikaja kurudi na Ambwene na wengine nimefanya nao, wakina Port, wakina Good Luck, wote ni washikaji zangu, tunaongea vizuri, tukikutana tunapanga hiyo mipango mno.
Yeah. Sawa.
Lakini kuitimiza, unajua kila kitu na wakati wake. Yeah.
I'm Blessed ndio kitu ambacho umetuletea leo, EP na ngoma 7, lakini ambayo success wewe na Jux watu wameiongelea sana.
No. No.
Ehe, na mambo mengine kama hayo. Kusudi la hii EP ni vipi?
Sisi wote tumebarikiwa. Sisi wote naamini kabisa tumebarikiwa eneo fulani, uzima tu tulionao tumebarikiwa.
Ndio.
So kusudi la EP ni kwanza unaona humo ndani kuna inspiration za kutosha.
Ndio.
Yeah, kusudi la hiyo EP ni watu tu kutambua uwepo wa Mungu. Hakuna chochote ambacho mimi nakihubiri zaidi ya Mungu. Mimi namhubiri Yesu, mimi namhubiri Mungu. Kwa hiyo kusudi la hiyo EP ni watu wamjue Mungu. Nimemtoa hapo, huyo ni Muislamu huyo ndugu yangu hapo.
Kabisa.
Lakini tuliamua kumweka Mungu mbele na tuachane na udini sasa. Maana yuko Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe. So tuwahubirie watu, tuwaambie kitu, tuwaambie neno la faraja mtaani. Lakini pia humo kuna injili humo. Mimi humo ziko nyimbo za tofauti, kuna mapiano, kuna worship songs, kuna nini.
Ndio.
So mimi huwa najaribu kugusa kote kote, niwapate wakubwa, niwapate vijana, niwapate watoto, niwapate madensa, niwapate wastaarabu, niwapate wauni, niwapate watu waliotulia. Yaani shida yangu nipate hapo ili kila mtu amjue Mungu. Mtu anaposikiza nyimbo isibague. Natamani kila mtu amsikize Mungu, kila mtu ampende Mungu. Hilo ndio kusudi langu kubwa sana.
Safi.
Yes.
Tuanze na hii success. DJ Nasi uko na
Naam.